Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na habari ya kimichezo ambayo tuko nayo ni kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wao wameweza kumtambulisha kaimu CEO mpya, kwa maana ya kaimu mkurugenzi mtendaji mpya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Francis Regis ambaye anakuja kuchukua nafasi yake baada ya Simba Sports Club kuweza kumalizana naye. Sasa anakuja CEO mpya. Taarifa kwa umma inasomeka ya kwamba tunapenda kutaarifu umma kuwa klabu ya Simba imefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na ndugu Francis Regis ambaye alikuwa ni mtendaji mkuu kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Tunamshukuru Regis kwa kipindi alichohudumu katika klabu yetu. Bodi imefanya uteuzi wa Bi Zubeda Hassan Sakuru kama kaimu mkurugenzi mtendaji mkuu. Bi Zubeda yuko mbioni kuhitimu shahada yake ya kwanza ya uzamivu na ana shahada mbili za uzamili kutoka utawala wa umma kutoka chuo kikuu cha utawala wa umma kutoka chuo kikuu Warwick Uingereza na chuo kikuu cha Mzumbe Tanzania. Pia na shahada ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Mzumbe. Bi Zubeda amefanya kazi kama meneja mradi wa Simba akisaidiana na Bwana Kajura kuhusu mchakato wa kutengeneza sera na ushauri wa masuala ya kiutendaji. Tafadhali ungana nasi kumtakia heri Regis, kumkaribisha Zubeda katika klabu ya Simba. Simba nguvu moja. Hiyo ndio taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na ujio wa CEO mpya. Sasa ujio wa CEO mpya unamwona wapi ni kuendelea kuiongoza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? See you next time.